Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni Ijumaa Mei 27, 2022. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody for Realities. Ujumbe wetu leo unasema mwenendo wa Mkristo. Neno la msingi ni kutoka Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Nalo linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Moja ya mambo muhimu kwa mwenendo wa Mkristo imechukuliwa kutoka kwenye mstari wetu wa msingi, mwenendo. Kuna mwenendo wa Mkristo. Unapokuwa umezaliwa mara ya pili, kitu cha kwanza Mungu anachokitaka kukusaidia ni kujifunza namna ya kutembea na kuishi ndani ya Kristo katika maisha yako ya kila siku. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 neno linasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Jinsi unavyoishi kila siku, unavyohusiana na watu wengine, jinsi unavyohusiana na Mungu na aina ya nia ama mtazamo ulionao, yote haya ni ya muhimu sana kwa Mungu. Kuna namna ambayo Mkristo anatakiwa na lazima aishi hivyo, ikimtofautisha na wengine wasio wa Kristo. Mtu anaweza kuwa amezaliwa mara ya pili na asiishi maisha ya Kikristo. Kimsingi, baadhi hata hawajui maisha ya Kikristo maana yake ni nini kihalisi. Lakini Biblia inasema katika Waefeso sura 4 mstari wa 17, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Hii ndio moja ya sababu makanisa na wachungaji ni muhimu, kwa sababu maisha ya kiroho yanahitaji mafunzo. Mungu anawaleta watoto wake katika kusanyiko, makutano ya kikanisa na kuwapatia wachungaji wanaopendeza moyo wake waweze kuwafundisha, kuwatunza na kuwajenga kupitia neno. Rejea Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 14. Mungu anatarajia kwamba kanisani kila mtu mpya anayempokea Kristo na kuwa mshirika wa kanisa anafundishwa katika mwenendo wa Kikristo. Kisha anatuambia kwa nini? Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Angalia Waefeso 4 mstari wa 14. Katika mstari wa 15 anatuambia matokeo yake ni kukua, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Maisha na mwenendo wa Mkristo si kuendelea tu kuwa Wakristo watoto wasiokuwa. Unaanza kujifunza ukiwa uliyetoka tu kuokoka, ndio kwanza umezaliwa upya. Lakini Mungu anakutarajia ukue, uweze kufikia ukomavu na kuwa uliyeimarika katika imani na kuishi kwa ushindi kila siku kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Maungamo. Kupitia Injili nimetengwa mbali na ulimwengu kwa ajili ya Mungu, kutoka kwenye ubatili na kuwa mwenye haki, na kutoka gizani na kuingia katika nuru. Nafungua moyo wangu na nia na ufahamu wangu kupata mafundisho na elimu katika mambo ya Mungu, na kwa kupitia neno na kwa Roho na kuwa na kufikia ukomavu, nikiwa imara na kujengwa katika imani, kuishi maisha ya ushindi wakati wote. Amen. Basi masomo zaidi ni kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Neno linasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Na katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 neno linasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Na katika Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza tafsiri ya Amplified Classic inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.